Bali mdogo wangu.
Bwana sawa, baada ya kumwangazia sana Faisal Salum na ukamwagika mno, ukasema bwana hapo Simba na Azam ni damdamu, wasubiri kidogo tu mambo yanaenda kwa vizuri. Nataka tuhamie Young Africans ambao bwana kuna nilipitia katika page fulani hivi katika mtandao wa kijamii utakuta mtu ameandika kwa performance ya kijana huyu Mzize Clement Mzize kwa hii 2024 2025 basi ni hatari zaidi ya Peter Shalulile. Nikakuta kitu kama hicho nikasema, hebu ngoja kwanza nikaongee na Friji Bovu aniambie kweli 2024 2025 ya Clement Mzize kwa zile bao mbili ndo amekuwa bora na hatari kuliko Peter Shalulile au kuna kingine?
Kwanza huyo alioandika huyo safi sana huyo. Huyo anajua mpira huyo.
We.
Namuunga mkono. Unajua kuna wakati watu wakikaa kijiweni wakisha kunywa zao kahawa au mtu akishapiga zake yuko zuna anaweza kaongea mpira wenyewe. Sasa huyo mjamaa ameongea vizuri. Nenda kaangalie rekodi zinasemaje. Huyo Peter Shalulile ana magoli gani sasa hivi kwenye CAF? Mamelodi kila siku anapasuka wale. Na hata kwenye ligi ya pale DStv Premier League ya Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns msimu huu wana hatihati ya kutokupata ubingwa wenyewe. Orlando Pirates wamewaka vibaya kweli kweli.
Hawataki masiara.
Yes. Na tangu ameondoka pale Rulani Mokwena, ile timu haieleweki. Peter Shalulile hana magoli mama. Hana magoli kabisa.
Kwa kashachakaa mbaya.
Hata kwani wewe msimu uliopita si ulimuona?
Naam.
Walicheza dhidi ya Young Africans. Hajapiga hata shot on target. Huyo Peter Shalulile ambaye unamzungumza. Bora hata Mzize alikosa kosa goli kule bondeni Pretoria, watu wakataka kuanguka. Alikosa goli yeye na kipa, si ndio unaelewa? Lakini yeye Shalulile hajakosa hata, hajamfuata hata kidogo. Box la mpinzani hajafika. Kwa hiyo of course ana jina kubwa kwa sababu alishafanya mazuri kwa kipindi chake misimu miwili mitatu nyuma akiwa pale Mamelodi Sundowns, huwezi ukamdisrespect, lakini currently kwa sasa kwa hichi ambacho amekifanya Mzize, unaweza ukafanya comparison na wachezaji top kweli kweli, washambuliaji wakubwa. Sio tu yeye, sio huyo Peter Shalulile, hata Mohamed Kahraba yule wa National Ahly hamfikii Clement Mzize kwa sasa.
Bado sawa.
Yaani ukiachana Abu Ali yule wa Al Ahly yule ambaye ndo mshambuliaji kinara wa msimu uliopita, mchukue yule Kahraba ambaye ndio alikuwa bora sana, kusanya pale kina Yusuf El Shaati sijui nani wa Al Ahly. Sasa mimi nakuongezea na watu wengine wa vifungashio hao. Chukua Yusuf El Shaati sijui chukua Kahraba sijui unaelewa, hawawezi wakamfikia Clement Mzize kwa sasa, kwa sababu dogo ameshajitanabaisha, ameshajua watu wanataka nini, Yanga wanataka nini, na amejua karia yake inataka nini, amejua familia yake inataka nini. Yule mtoto alisemwa sana bana, wewe hamna kitu tena. Alivyokuwa anafanya vibaya, afungi magoli, anakosa magoli ya wazi, watu wakawa wanamsema sana, watu wanaambia wewe dogo hufai kucheza klabu kubwa kama ya Yanga.
Jicho zikawa nyingi.
Dogo akawa kama tena. Hatumpongezi yeye mwenyewe Clement Mzize, hapo utampongeza pia msimamizi wake mwanamama Yasmin Razak ambaye ndo anamsimamia pia Ibrahim Abdullah Bacca, anamsimamia Bakari Nondo Mwamnyeto, hata Feitoto mwenyewe, hata Mayele mwenyewe, Kevin John Pius yule anacheza Warabuni, na yeye mwenyewe sasa Clement Mzize anajua namna ya kuweza kuwatuliza wachezaji wake, anajua namna ya kukaa vizuri na wachezaji wake. Yule Mzize balalo alifanya juzi kuwafunga TP Mazembe goli 2, amekuwa gumzo, ndio mchezaji bora tena wa wiki.
Watu wakaenda mpaka dukani na
Watu wakaenda dukani kufanya shopping, lakini kwa namna ambavyo CAF sasa hivi taarifa inakuja ni kwamba Clement Mzize ni mchezaji bora wa wiki kwa kile alichokifanya. Kwanza ni rocket shot aliyopiga, ile goli alilofunga ni kombora la masafa marefu, unaelewa vizuri. Alafu goli lingine la pili alilofunga ni utulivu wa hali ya juu, composure na determination ya hali ya juu sana. Kwa hiyo huwezi ukasema leo Peter Shalulile atacheza sijui kama Mzize. Currently, kwa current form na current performance ya Clement Mzize, Peter Shalulile hafikii hata robo. Huyu sio Peter Shalulile tu, nimekutajia list ya wachezaji ambao hapo hakika umewasikia ni noma, amewaacha mbali. Kwa nini amewaacha? Kwanza anakuofa nishati, energy uwanjani. Kocha anamtuma Clement Mzize kwenda kupambana kipindi timu isipokuwa na mpira, playing without a ball. Unaendaje kuchukua mipira alafu unarudisha kwenye field of play? Kipindi tunashambulia, Clement unatakiwa kwenye shape gani? Nikitaka kupeleka winga, unaenda kufanya majukumu gani? Akienda winga, jamaa anatembea pembezoni mwa uwanja, alafu anaingia deep, anafanya vitu vingi ambavyo watu wengine hawezi kufanya. Kwa anafanya mambo mepesi au mambo magumu kuonekana kuwa mepesi kutokea. So to me, huyu aliyosema Peter Shalulile kwa sasa Clement Mzize ni level nyingine. Kwenye soka la Afrika kwa sasa Clement Mzize yuko sokoni na transfer market thamani yake imepanda.
Level nyingine.
Yaani value ya Clement Mzize imepanda sana.
Hapo hapo kwenye value hapo. Kuna wengine wanakuambia bwana sawa, Yanga bwana wako na Clement Mzize, lakini kama wanang'ang'ania hivi, mbona waoneshi kama vile kutaka kumuuza? Yaani bado hatujajua hatima yake. Mwenyewe anakuambia kama kwa performance ambayo Clement Mzize imeonyesha kwa hii 20 5 katika ile duru ya kwanza hii ya ligi kuu Tanzania bara, basi ingekuwa yuko Simba Sports Club sasa hivi tayari kuna klabu nyingine yoyote ile imeshamtaka hata nje, lakini kwa Young Africans imekuwa tofauti kabisa.
Umeongea point hapo, of course ina iko wazi. Yanga wamekuwa wagumu sana kuachia wachezaji, na hii sio tu kwamba itawasaidia wao, lakini pia itaenda kuwa cost na itamcost pia hata mchezaji. Kwa sababu gani? Kuna wakati mchezaji akiwa kwenye peak performance yake, vilabu vingi vinavutiwa, wazungu wanasema watakuwa wako interested na huyu mchezaji. Mfano mdogo ilikuwa ni Stephane Aziz Ki, msimu uliopita MVP, ameinvolve kwenye goli nyingi sana, top scorer na vitu vingi amefanya. Vilabu vilikuja vingi, ukiachana na ligi tu performance yake ya ligi kuu, lakini kwenye CAF Champions League akiwa kwenye ubora mkubwa sana. Goli lake alilokosa likakataliwa ile ya Mamelodi Sundowns likazungumzwa worldwide, watu wanazungumzia Stefan.
Boom.
Kwa hiyo offers zilikuwa nyingi, Pyramid, si Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns na matimu mengine ya Uarabuni kule wakina kina Cristiano Ronaldo kule. Lakini Yanga wakasema a a, sisi hatuwezi kumwachia Stephane Aziz Ki, tuko tayari kumpa kiasi anachotaka, lakini bado hata kile kiasi akideserve kupewa Stephane Aziz Ki. Kwa taarifa nilizonazo, Aziz Ki alibai kwa bilioni 1.3, lakini vilabu vilikuwa vinamtaka hadi bilioni 2 hadi bilioni 3, na zile pesa sio zilikuwa ziende kwa Yanga kwa sababu tayari mkataba wake ulikuwa umeisha. Sasa issue yes, zilikuwa zinaondoka kwa Yanga, wakasema tuchange, tupambane, abaki.
Zilikuwa zinaenda moja kwa moja kwa
Sasa wewe mniambie leo Stephane Aziz Ki, who talk about him? Na kuuliza wewe, who talk about Stephane Aziz Ki?
no one. Kwenye performance pia.
Kwa nini watu hawaongei? Kwa sababu hana namba, lakini pia ubora wake umeshuka.
Ina maana kweli hana namba kabisa.
Hana namba za kutosha sasa hivi kusema kweli. Kwenye ligi ameassist of course 4, lakini bado inamhitaji Azizi kama Azizi aliyokuwa msimu uliopita na msimu wa juzi. Sasa wanasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Sasa kama Aziz Ki alishindwa ku leave stage kipindi kile akiwa kwenye ubora wake na vilabu vilikuwa vinatia pesa za kutosha, this time ndio ikitaka kwenda kumkuta Clement Mzize. Yule Mzize msimu uliokuwa unaanza kwenye dirisha la usajili, Watford ya Uingereza ambayo inashiriki Championship, ambayo ilishashiriki ligi kuu nchini England, EPL, ilikuwa inamtaka Watford.
Ikamtaka
Ametajwa Olympique Marseille ya Ufaransa, Montpellier ya Ufaransa. Zimeguswa timu nyingi sana za Ulaya ambazo zilikuwa zinamhitaji bwana mdogo Clement Mzize. Kwa nini walikuwa wanamhitaji na hakuwa kwenye hiyo peak performance yake? Kwa sababu alikuwa anaweza kuoffer energy yake, na wachezaji wengi wa Kiafrika wazungu wanawakubali, hasa timu za Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu wana hiyo ni energetic, kwa maana wana ubora lakini pia wana nguvu sana, kama kina Didier Drogba, kina Solomon Kalou na wengine, kina Anelka na wengine wengi ambao wana huo ubora na wapambanaji uwanjani. Sasa yeye Clement Mzize Yanga akambakisha kwa maana bado ni young, bado ni mchezaji mdogo, young Z, ni mchezaji ambaye anahitaji kutunzwa, mchezaji ambaye anahitaji kuendelea kukomazwa zaidi. Ana umri wa miaka 20 kwa sasa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ilikuwa Yanga lengo lao of course inaweza ikawa ilikuwa nzuri, lakini kwa this time to me Clement Mzize is already matured. He is already matured. He needs more and more. Yani sasa hivi ana deserve kwenda sehemu nyingine kubwa ili aweze yes, akapata experience.
nyingine tofauti kupata experience
Jana nilikuwa namsikia Simon Msuva anazungumza. Msuva anasema alimtaja Kibu Denis pamoja na Clement Mzize, akasema huu ndio muda sahihi wa Clement Mzize kwenda kuonyesha Afrika kuna nini tena kwake, kuna nini tena Tanzania. Akasema kwa uwezo alionao, work rate yake uwanjani, upambanaji wake uwanjani, magoli anayoyafunga, anaweza akaenda kucheza ligi yoyote Ulaya na anaweza akacheza popote pale, aende hata Uarabuni akapata experience, labda Pyramid, sijui matimu anayomtaka, Wydad wanamtaka, unajua Wydad Casablanca wanamtaka na wameshafikisha hadi bilioni 1.8 kwa usongo.
kwa usongo sana,
Anamwambia Yanga, mkitupa huyu Clement Mzize, sisi tunawapa hii hapa signing fee yake tunalipa, lakini pia tutawafanyia nyie kila kitu, kwa maana kambi ambayo mnataka mkaifanye pre-season, mtakuja huku Morocco, na Morocco hoteli ya nyota 5, sisi facilities zote, gym, sijui viwanja vya mazoezi na kila kitu, vyakula na kila kitu, go and return hizo ticket tutalipa. Na unajua kwenda Morocco lazima upite Istanbul, Dubai, sijui uzunguke wewe ndio ufike kule. Kwa hiyo jamaa wanataka wagharamikie Yanga Afrika kila kitu kwenye masuala ya pre-season kwa ajili ya Clement Mzize. So he is not joke, yani mchezaji mkubwa, yani sasa hivi value yake iko juu sana.
yani so valuable.
The transfer market yule mchezaji sasa hivi bilioni 3 unamchukua. Kama Mamelodi Sundowns waliweza kumchukua Marcelo Allende kwa bilioni 4 hadi bilioni 6, why Clement Mzize simchukue?
Why Clement?
Na kati age yake inambeba, umri wa miaka 20, height yake inambeba. Striker utakuwa uwe mrefu, striker utakuwa mfupi, ndugu yangu, haupiti hapa, yani huwezi kupambana na mabeki. Kwa hiyo kwangu mimi Clement ana deserve kwenda nje. Sasa shida ya Yanga kuachia wachezaji kwenda nje, hiyo ni changamoto walionayo.
Kwamba hawataki kabisa kuondoka.
Ukiachana na Nonda Shaban, mchezaji wa zamani wa Yanga huyu ambaye alienda kucheza hadi Ulaya, Na kina Sunday Manara kompyuta babake Haji Manara. Yanga siku za hivi karibuni wameachia wachezaji gani kwenda nje? Ukijaribu kupiga hesabu utaona ni wachache. Tangu ameingia GSM, ukiachana na GSM, kipindi cha nyuma of course Yanga wachezaji walikuwa wanaondoka. Ngasa ameenda hadi Marekani kufanya majaribio, alienda hadi West Ham ya Uingereza kufanya majaribio, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanaruhusu wachezaji baadhi waende wakafanye wakaonyeshe. Tangu ameingia GSM, GSM na engineer wamekuja na mkakati mmoja mkubwa kwamba tunataka tutengeneze Galacticos, wachezaji bora sana wenye ubora mkubwa sana, na wao wanataka kama La Masia fulani hivi kukuza wachezaji, lakini pia wachezaji hao wawasaidie wanufaishe wao, ila sio wachezaji wanufaike na kuwa kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu leo hii mimi sitaki kuamini kama Clement Mzize analipwa zaidi ya milioni 15 pale Yanga. Halipwi hata 10, haifiki. Just imagine kama Clement Mzize anaenda kucheza labda ligi kubwa, labda Afrika, labda na Pyramid au Wydad Casablanca, anakula hadi milioni 70 yule. Milioni 70, milioni 50 ni swala la kawaida kwa mwezi. Wewe huoni kwamba akiingia mkataba miaka 3, hata kama hatakuwa kwenye kiwango bora, ataingiza shilingi ngapi Clement Mzize kama analipa labda lese labda milioni 50 au milioni 60? Maana Mayele analipa karibia milioni 80 kwa sasa. Sasa kama yeye Mzize ataenda kulipa pale Wydad Casablanca milioni 70 au milioni 50 kwa mwezi, atakuwa mbali, kwa sababu pale ukiachana na mshahara wa kulipwa unapewa bonus ya kwako tofauti, kwa sababu Rulani Mokwena anamwadmire na lazima atakuwa kipaumbele kwake, sio kwamba eti ataenda kukaa benchi.
Wapi wewe?
Rulani Mokwena ni mweusi, Mwafrika mweusi kutoka Afrika Kusini, yaani hawezi kubali Mwafrika mweusi mwenzie anaumia na kati yeye yuko pale.
Waweza kamwacha Mwafrika mweusi mwenzie
Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna haja, kama kuna vilabu vikubwa vinamhitaji Yanga wamwachie, wasibane wachezaji, itafika muda atashuka kiwango, thamani yake ikishuka utaona naye atamuulizia mchezaji anafifia, anarudi kuendesha bodaboda, sababu Mzize alitokea kwenye bodaboda ghafla bin vu na shangaa anarudi kwenye bodaboda akaendesha bodaboda sasa kwao kule Tanga Handeni, anaanza lakini huku walimtaka sijui Watford sijui Marseille, kazi yake hizo ofa, na of course kwa sababu hana sauti.
na kwa atarudi kuendesha bodaboda, kazi yake hizo.
Lakini mimi management ya Mzize ni kubwa, naiongea hii kwa sauti ya ndani kabisa kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu.
Sawa, friji
Yasmin Razak yule mama mimi namheshimu, nampenda kwa sababu amesaidia wachezaji. Ukiachana tu na kumsaidia sijui Mayele kuondoka Yanga Afrika kwenda Pyramid, sijui maslahi ya wachezaji Feitoto kutoka Yanga kwenda Azam. Yeye kafanya mambo makubwa kina Cedric Bakambu na wengine wengi kawasaidia. Hata huyo Msuva kesi yake ya Wydad yeye ndo alisaidia hadi Msuva anapata hiyo fidia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda pale Yanga Afrika kushawishi mteja wangu natamani akacheze nje. Hapa imetosha jamani.
na inawezekana.
Inawezekana. Ni top. Yaani kwa sasa kwenye ligi yetu hakuna striker wa kumfananisha na Clement Mzize. Sio tu ligi kuu, hata wachezaji wa kimataifa. Kusanya. Ateba si unamuona yule pale?
Namuona.
Ateba si anafunga, lakini Ateba hamfikii Mzize kwa mechi ambazo Mzize ametuonyesha fighting spirit yake, energy.
Kwa hiyo hata kidogo.